Mambo vipi wadau, kwa jina naitwa Viva Chesco Viva. Baada ya kuona watu wengi wanasumbuka na namna kuandaa tutorial zao na video zao, leo nimeamua nielekeze namna kutumia Bandcam. Hii hapa Bandcam inapatikana mtandaoni, ni bure kabisa, ni free. Ukidownload ukainstall na ukaifungua kwa mara ya kwanza kabisa, inaonekana katika muonekano huu, na isipoonekana katika muonekano huu basi inaweza ikawa katika muonekano huu hapa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ili uweze kuiseti hii Bandcam kwa ajili ya kuanza kufanya representation yako, kitu cha kwanza unatakiwa uje kwenye video hapa. Ukifika hapa unatakiwa usogee huku upande wa kulia, ambapo utakutana na neno setting, utaligusa. Ukishaligusa ili neno setting, manake utatakiwa uje hapa juu, utakutana na neno sound, ili hapa utaligusa. Baada ya hapo, ukishagusa neno sound, utashuka kidogo, utakutana na neno record sound. Utahakikisha hapa ndani pana tiki, pana alama ya tiki kwenye hichi kibox. Baada ya hapo, utashuka chini kwa ajili ya kuna neno limeandikwa microphone hapa, utatakiwa nazo uziseti ili kwa ajili ya kupitisha sauti. Ukimaliza hapa, utatakiwa ushuke chini pia napo upaseti. Baada ya hapo ya kumaliza kufanya setting zako vizuri kabisa, unatakiwa ubonyeze neno okay. Hatua ya pili ni kuseti hii sehemu inaitwa webcam. Webcam utaigusa hapa. Baada ya hapo, ukishaigusa, kinachofuata utatakiwa uguse hapa ili itokee neno alama ya tiki, pameandikwa add webcam overlay to video, utaweka alama ya tiki. Baada ya hapo, hii ndio sehemu ambapo kama unahitaji sura yako ionekane wakati unawasilisha hicho kitu unachokiwasilisha, itakaa hapa. Ila kama unataka kuhamisha hii sehemu labda ikae hapa hapa, utatakiwa uguse hapa mara moja pap. Baada ya hapo, kwenye huu uwanja utashuka hapa chini, utakuta hivi vibox. Hivi ndio vibox ambavyo vinakuruhusu wewe kuhamisha sehemu ambapo unataka sura yako ionekane. Kwa mfano hapa, ukigusa hapa utakuta tayari sehemu yako ya sura ambapo inatakiwa ionekane imehamia hapa, kutoka hapa kulia juu imekuja hapa kushoto chini. Ukitaka tena unaweza kuhamisha hapa vile vile hapa hivyo. Ukishamaliza hapo, ukihitaji kupunguza namna utakapokuwa unaonekana au unataka pawe padogo au pakubwa, utakuja kwenye kitu kimeandikwa overlay, ambapo ukisogeza hivi pataongezeka. Ukifanya hivi manake sura yako ukubwa wako wa kuonekana utafanyaje? Utapungua. Baada hapo, hivi vya chini hivi sio sana, lakini kwa kadri baadaye utakavyokuwa umezoea lakini kwa kuanza hivyo. Ukishamaliza utakuja una okay. Haya, kitu kinachofuata hapo utakuja kwenye mouse hapa. Hapa nishushe kidogo ili hapa kwenye mouse hapo utakuja kwenye mouse. Baada hapo kwenye mouse lazima uweke tiki hapa kwa eneo limeandikwa show mouse cursor. Ukishaweka alama ya tiki, manake hii alama itajitokeza hapa. Manake nikiitoa hii alama haitaonekana, ila ukiweka tiki ka alama haka kanaonekana kama mouse. Baada ya hapo, chini yake kuna size yake hapa, ambapo kama unahitaji kubadilisha ukubwa wa size yake unaweza ukaingia hapa ukabadilisha, kama uhitaji unaacha hivyo hivyo. Baada ya hapo kuna size, kuna add effect zingine, kuna masuala ya rangi. Ukihitaji rangi unavyo right click, labda unavyo left click itokee rangi nyingine, utagusa hapa. Ukihitaji labda unavyo right click itokee rangi nyingine, utagusa hapa. Kama mimi nimeweka hii rangi bila shaka ni ya pink hii, afu chini nimeweka ya kijani pink fulani hivi kama damu. Lakini baada ya hapo kwenye hapa kasa, wakati una present hapa kuna hapa rangi. Ukitaka rangi badilike hapa, unakuja hapa, unaweza kugusa hapa Kwa mfano ukibadilisha rangi ukaweka let's say niweke labda ya hii hapa. Tukiweka hii hapa, ukiminya okay, utakuta imefanyaje? Imebadilika. Ukihitaji kubadilisha, mimi napendeleaga hii ya njano hii, naiacha hii. Okay, kama unavyoona imebadilika, imebaki ile ile ya njano. Baada hapo ukishamaliza kuseti hivyo utai okay. Haya, hatua nyingine inayofuata ni ya hapa pamekuandikia logo, utagusa. Ukishamaliza kugusa kwenye hiki kipande cha logo, utashuka chini pameandika add logo overlay to video, utaweka alama ya tiki. Ukishaweka alama ya tiki, moja kwa moja utakuja kwenye vidoti hivi hapa, utavigusa hapa, utapelekwa moja kwa moja mpaka yaliko mafaili ambapo umehifadhi logo yako hapa. Ukihitaji kuichukua logo yako utaichukua, ila mimi sitofanya hivyo. Baada ya hapo, kitu kinachofuata ni kama unahitaji kuandika chochote kwenye kazi yako, utagusa hapa, ambapo ukihitaji kitu cha kwanza ukihitaji kuandika hapo, ukishagusa kwenye neno text, utatakiwa ushuke hapa chini uweke alama ya tiki tena. Baada hapo, kwa ajili ya kwanza kuandika, utakuja hapa kwenye neno add. Sasa mimi nishafanikiwa kuandika hili neno ni Go Music Studio, ndio studio ambayo tunafanyia kazi zetu za kurekodi, kupiga mabiti, nyimbo nini. Kama una kazi unaweza kaja tukafanya kazi, mambo fresh. Kwa baada ya hapo una add, utaandika hapa kitu chochote hapa, utaandika labda tutorial, labda tutorial hivyo. Ukishamaliza kuandika, lakini ndio umeandika hivyo, na itategemea utakavyoandika. Ukitaka yahame haya maneno yaje labda yaje katikati au chini au pembeni, utatumia hivi vibox vya juu. Unaweza ukagusa hapa, utakuta hapa maneno yamehama hapa hapa. Ukaja tena ukahamisha hapa hivi, utakuta maneno yako yameshuka. Ukishalizika na vile ambavyo umetengeneza na sehemu ambapo imekaa maandishi yako, uta okay. Lakini pia ukihitaji kuweka rangi ya maandishi yako unaweza ukaja hapa. Kama unahitaji rangi ukaja hapa ukaweka kama ni kijani au kama ni kijani hapa, utakuta maneno yako yamebadilika, yamekuwa ya kijani. Kama ni nyekundu utakuta maneno yako yamekuwa mekundu hapo, kama unavyoona hapa. Kwa mimi sitofanya hivyo, lakini kitu cha mwisho ambacho kinatakiwa kukifanya, kama umeshamaliza kuviseti hivyo vyote, hatua inayofuata hapa ni kuanza kurekodi. Namna ya kuanza kurekodi sasa hapa, kwanza utatakiwa uwe umekiandaa kile ambacho unatarajia ukirekodi. Baada hapo utakuja hapa kwenye kalama ka hapa panapoonyesha kwa mouse hapa, utagusa hivi. Baada ya utashuka chini hapo, utakuja kwenye full screen, utagusa hapa. Ukishagusa full screen, utaenda kwenye neno rekodi, utali rekodi, itaanza kurekodi. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa, tufanye mfano mdogo hapa, labda nataka kurekodi hapa, tunapiga biti. Tutaifungua hii hapa FL. Tutafanya chap chap hapo kutokana na muda. Unajua ma MB mabando yashakuwa gumzo mtaani. Unaweza ukapanga panga hapa, labda pange 4 4 4 4 step hapa chap pata takiki. Hapa tutapanga labda 4 step. Ukishamaliza kurekodi hapa Utashuka chini hapa, utaiona hii BandCamp yako, unaweza ukaigusa hivi ikaongezeka. Baada hapo unaistopisha. Sasa kabla sijamaliza kabisa somo langu, nikusihi nikuombe kabisa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama utakuwa na maoni, unapendekeza ni kitu gani ambacho kingine nielekeze, nitakuwa tayari kufanya hivyo. Baada hapo niwatakia muda mwema na asanteni sana.